Tuende tukielezana.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Aha. Aha.
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani?
Aha. Kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anazungumza Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu asifiwe. So inaonekana ya kwamba kitu cha kwanza ambacho kinatakikana ukitoe katika maisha yako ni hofu ama uoga. Umhofu nani? Kwa sababu ikiwa unajua na unaamini ya kwamba huyu Bwana ni ngome yako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utahofu nini? Utaogopa nini? Ikiwa maandiko yote umepewa ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia, utaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope, maana hata Biblia imetuambia kwamba kwa maana Bwana hakutupa sisi roho ya woga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho iliyo ndani yako si ya woga, maana roho ya Bwana ni Roho Mtakatifu wa Bwana. So lazima unapoenda katika maisha haya usiogope.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifanye nini?
Usiogope.
Usiogope. Endelea pale mbele.
Watenda mabaya waliponikaribia, walile nyama yangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Haya, kumbe kuna wengine nao wanajaribu kutembea tembea, wanajaribu kukunyapia nyapia ili wakule nyama yako. Wachawi wa mvua hawa. Haleluya!
Amen.
Yaani wanataka kukula nyama yako, wataikula hiyo ya kwao wenyewe, watajikula wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watenda mabaya, kuna watenda mabaya hii dunia, kuna watenda mabaya. Wewe unatembea ukienda sokoni kununua nyama, kumbe wao wanapokuangalia wameona nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameona nyama. Hata hivyo basi mioyoni mwao wanaenda wakiimba nyama, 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 nyama. Ya. Yes. Nyama, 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 nyama. Wanakuangalia, wanakupangia mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasemaje au watenda mabaya hapo mbele ya kwamba
Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu.
Ehe.
Watesi wangu walijikwaa.
Ehe. Walijikwaa wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna yeyote ambaye anataka kukula nyama yako ama nyama ya mtu wa familia yako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa yupo, wacha aanguke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha aanguke. Sema aanguke.
Anguke.
Sema aanguke.
Anguke.
7 mara 70.
7 mara 70.
Aanguke.
Anguke.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yaani kumbe unatembea wanakupigia mahesabu. Wanapiga zile za nyama nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo umetunda vizuri, wanasema kumbe yule ana nyama nzuri yule, wacha tu. Wacha tu. Bwana Yesu asifiwe. Ili msione hivi. Kuna watu unapotembea wanakupigia mahesabu, lakini badala wanakupigia mahesabu wewe, kumbe wanajipigia mahesabu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajipigia mahesabu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kufa, watakufa wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watatumbukia wenyewe kwenye makaburi waliojichimba, wakitumbukia wenyewe, wazikwe wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wazikwe, wasizikwe?
Wazikwe.
Sema wazikwe.
Wazikwe.
Sema wazikwe.
Wazikwe.
7 mara 70 wazikwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe mchawi, awe mganga, awe mtu tu wa kawaida anakupigia mahesabu, azikwe, asiweze kukufikia pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatafikia watoto wako, hatafikia mume wako, hatafikia mke wako, hatafikia kazi yako, hatafika pale.
Amen. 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 Amen.
Ataangushwa akiwa huko.
Amen.
Tena akianguka apasuke, tena akazikwe, maana atakufa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akianguka apasuke.
Amen.
Mara saba apasuke.
Amen.
Akazikwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hebu endelea na pale.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
Jeshi lijapojipanga kupigana na mimi,
moyo wangu hautaogopa.
Very good. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa sababu aliye upande wetu, walio upande wetu Ni wengi sana kuliko wale walio upande wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani yule aliyefuatwa na jeshi kubwa alafu mtumishi wake akaanza kubabaika?
Amen.
Alikuwa anaitwa nani? Constant. Alikuwa anaitwa nani? Elia, ni Elia. Elisha. Okay, yes. Bwana Yesu asifiwe. Elisha amezingirwa. Mtumishi wake alipotoka kwenda kuangalia huko nje anasema wewe tumeisha, tumeisha. Hatujaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema sijaisha.
Amen. Sijaisha.
Nitaendelea kwenda mbele.
Nitaendelea kwenda mbele.
Maana hao wote watafyekwa.
Maana wote watafyekwa.
Anasema fyeka, ninawafyeka. Sema nawafyeka, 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 nawafyeka katika jina la Yesu.
Ninawafyeka jina la Yesu.
Ati jeshi linapojipanga, limejipanga wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafyekwa wote hao, hawawezani chochote, hawana lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ehe, endelea.
Vita vijapotokea.
Vita, vita, vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati vita ndio tumesema hapa. Yaani hao wakiwa wanasema ni wengi, ni waongo. Walio upande wetu ni wengi sana. Kuna siku moja niliota ndoto ya kwamba nimevamiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa niko wasiwasi, nasema hii maneno inakuwa namna gani? Lakini wasiwasi ulinitoka. Maana nilipoangalia wale waliokuwa upande wangu, niliona wanajeshi wengi, mpaka wengine wako juu ya miti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wengine wako chini, wengine hata wako juu ya miti, wengine wako juu ya magari, na wana silaha kali za ajabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Silaha za kimbingu ni kali ajabu, usiwahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Silaha za kimbingu ni kali, maana wanapozitumia hivi wale malaika wanapozitumia zile za malaika wa ovu hazitoi kitu, zinakwama. Haleluya!
Amen.
Ndivyo Israeli ilivyo, wakitaka kuja kukupiga, Bwana Yesu asifiwe, wanaweza kuzima zile za kwako, ukitaka kufyatua hakuna kitu kinatoka. Haleluya!
Amen.
Ndio wakupiga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata jeshi linapojipanga sitaogopa. Anasema hataogopa kwa nini? Kwa sababu walio upande wake ni wengi sana na wana nguvu sana kuliko wale wa upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye katika dunia. Yeye ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sisi ni vichwa wala si mikia. Sisi ni washindi tena zaidi Pigia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri.
Ya washindi.
Ukisema mshindi, ukitamka hayo maneno huwa kwako yanatendeka kweli.
Amen.
Ukisema mimi ni mshindi, inafanyika kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Itendeke kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Napokea.
Anga yako ya pesa ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wote watu watoto waseme amen.
Amen.
Piga Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata unasema kuna jeshi wewe. Jeshi liko mbinguni. Wakati walipokuwa wamemwendea Yesu kumshika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ambayo Yesu alisema. Alisema kwamba mimi naweza kuagiza tu Baba akaniletea tu malaika, jeshi ya malaika hata wawili tu inatosha. Hapa hamtaona kitu hapa, lakini mmekuja kunishika kwa sababu ili litimie lile neno lililoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kwamba haijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijaandikwa kwa ni ile tu wanataka kukuharibu, wanataka kukutatiza ili ya kwamba usifikie nyumba yako, usifikie shamba lako, usifikie mapesa yako, unafika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaenda kuyachukua mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hakuna mchezo. Usifanye mchezo na mchawi. Wachawi na waganga ni wabaya. Ukianza kufyeka fyeka hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Fyeka hawa watu, wapige hawa watu.
Amen.
Kama ni kupigwa wapigwe sawa sawa.
Amen.
Si watu wazuri. Haleluya.
Amen.
Imagine anaweza kukusababisha wewe ukakaa miaka mingi bila kuona mwangaza kule mbele. Kumbe wamechukua nyota yako, wamechukua ile hatima yako wameichukua miaka mingi. Wewe wateseka na watoto, wewe wateseka hujui fanye nini, kumbe hatima yako wameichukua. Watairudisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunawaamurisha kule waliko, kama walichukua hiyo wairudishe saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warudishe.
Amen.
Sema warudishe.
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 By force by fire.
By force by fire.
By force by fire.
By force by fire.
Warudishe.
Warudishe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Warudishe. Kila kitu warudishe. Tumeomba wiki mbili tumeomba, wanarudisha, wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Niliwaona wanarudisha vitu, wanarudisha. Kumbe walikuwa wamechukua vitu wako navyo, we mwenyewe wamekupokonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu wamekaa navyo, hawataki uvitumie wewe hadi vikufaidishe wewe. Waona tu mambo yanaenda hivi, hayataenda tena hivi, yataenda hivi.
Amen.
Ni twa ama ni
Straight.
straight? Ni Kizungu, sema Kiswahili ama Kigiriama. Ni twa. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mambo yawe sawa, lazima hiyo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba vizuri na kanisa lote tunaenda mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mmoja tunaenda mbele, kila mmoja anapasua katikati, tunakwenda mbele, tunapenya, tunaenda mbele, by force by fire tunakwenda mbele.
Amen. Amen. Amen.
Sema ninakwenda mbele, ninaendea baraka zangu, wapende wasipende, ninaendea baraka zangu, na wakizidi kuinuka wanakufa,
Nakwenda mbele. Naendea baraka zangu. Wapende wasipende. Naendea baraka zangu. Wakizidi kuenuka wanakufa.
wanakufa kwa jina la Yesu, wanakufa kwa jina la Yesu.
Wanakufa kwa jina la Yesu. Wanakufa kwa jina la Yesu.
Kama wataki kuokoka wafe kwa jina la Yesu,
Kama hataki kuokoka wafe
na wafe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
na wafe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kukaa na michawi humu, miganga humu inafunga funga watu na tunaiangalia. Wafe kwa jina la Yesu.
Wafe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haina haja waishi. Tutahudhuria mazishi, tutaenda. Lucy, utaenda. Tutaenda, hata mbingu imekubali tutaenda. Si ni kuzikwa tu. Michawi, miganga, tutaenda.
Amen. Amen.
Tunaiangalia yazikwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mpaka wafe, wacha wafe, twende mbele. Ati ho tuwaombee mema, tunawaombea mema waokoke. Kama hawataki wafe. Haleluya.
Amen.
Kama haitaki kuokoka michawi na ikufe. Haleluya. Hebu endelea pale mbele.
Vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema Daudi ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, ni kukaa ndani ya nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja ndani ya nyumba ya Bwana unafunguliwa, unaponywa, unainuliwa, unabarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kama kuna mahali kuko makosa, Bwana anatengeneza. Ndio maana anasema kwamba ili ni utazame uzuri wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna uzuri ambao unaweza kupata mahali popote kama uzuri huu wa Bwana Yesu ambao anautoa. Ndio maana mahali pengine anasema kwamba onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni, yaani unapoonja, unapomuonja huyu Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Shida ni ya kwamba kuna wengine hawajamuonja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana michezo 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 michezo, upuzi upuzi tu yani. Bwana Yesu asifiwe. Wana michezo hawajaonja. Onjeni muone Bwana yu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kitabu kingine pale. Tutaenda kitabu kingine pale. First Samuel. First Samuel 17. First Samuel 17. 17. First Samuel 17. 38 mpaka 49. 38 mpaka 49. 38 mpaka 49. Timer kule pia uwe makini. Aya, nani amepata tusomee tafadhali? Kama amepata tusomee.
Tushambulie hawa wajinga hawa.
Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vita hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wake wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyewatukana.
Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haka ni kahadithi kakuhusu Daudi na Mfilisti yule aliyekuwa anaitwa Goliati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa kumenguruma vita baina ya hizo sehemu zote mbili, Wafilisti na upande huu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikafika mahali wale waliokuwa ni majeshi wamekwenda kule pamoja na yule Sauli wao ambaye ndio mkubwa wao, walikuwa wameshindwa. Haleluya. Uzuri Daudi akawa ametumwa na baba yake aende akaangalia ndugu zake, maana hao ndugu zake pia walikuwa wako ndani ya lile jeshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wanaponea basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alipofika pale vita vilikuwa vimechacha kiwango cha kwamba hawa jamaa walikuwa wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upande wetu hatushindwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upande wetu hatushindwi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipofika pale Daudi, ndugu zake wakaanza kumkemea kemea. Wewe umekuja fanya nini? Umewachana nani hao ndugu hao kondoo kidogo wa baba yetu? Wewe sijui nini? Umekuja kuvitazama vita. Wewe kijana una kiburi sana. Yaani wanaongea mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini alipoangalia hali ya vile vita, akajua ya kwamba hapa kunahitajika usaidizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ilikuwa ni wakati wa Mungu ulikuwa umefika ya kwamba Daudi akapate kuinuliwa, basi kuna mambo yalifanyika pale. Alienda pale, akaenda kwa yule mfalme, akamwambia tafadhali sana, mimi nimekuja, nimeangalia angalia, lakini huyu Mfilisti mimi nitamuua, nitamalizana naye. Sauli akaanza kusema, wewe unacheza nini? Wakaanza kumwambia kwamba huyu bwana wewe haumjui, huyu alisomea vita tangu udogo wake, tangu udogo wake, tangu utotoni. Wewe hata hujui lolote, ni wewe na kile kikoba chako cha kuchungia kondoo kule, wewe utamweza huyu? Akamwambia mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua sasa huyu Daudi alianza kumwambia yule mkubwa yule Sauli ya kwamba sikiliza, nilipokuwa nikichunga kondoo za baba yangu huko, niliwahi kuua simba na dubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wale huwa wanakuja wanataka kushika wale kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alikuwa yule mbaya, yule kondoo ama dubu akija akishika kondoo lazima atampokonya mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia ni nguvu za aina gani hizo ambazo mtu akuwe nazo, ati simba umpokonye chakula chake, ama dubu umpokonye chakula chake. Umewahi kuona dubu wewe? Hata kwenye picha tu, enda uka Google utaona vile lilivyo lile dubu. Ni kubwa, lili nyama ambalo inasemekana kwamba akikutia kucha Zile kucha zinaingia over simba. Bwana Yesu asifiwe. Na liko na nguvu za ajabu. Enda kwa litazame usome hiyo hali yake vile liko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kubwa. Sasa Daudi alikuwa ana uwezo wa kulikamata na kulipokonya kondoo wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna mtu hapa amekamatwa, ninakutoa mikononi mwa masimba kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama amekukamata mahali popote, ninakutoa by fire by force.
Amen.
Ninakutoa.
Amen.
Ninakutoa.
Amen.
Ninakutoa.
Amen.
Ninakutoa.
Amen.
Ninakutoa.
Amen.
Sema mara 70.
Amen.
Ninakutoa.
Amen.
Na kushangaza wengine wanasema amen, wengine wamejikunja, wajipanga, jikunje sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanasema amen, wewe umejikunja kama kasungura ambako. Acha wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda pamoja, wacha kujifanya hapa. Haleluya.
Amen.
Amka, toka kwa usingizi wewe. Amka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Kuna watu inawezekana kwa njia moja ama nyingine wamekamatwa. Ndio maana nilikuwa nasema ninakutoa by force by fire.
Amen.
Yule aliyekukamata yule namshika mateka na murarua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninamurarua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninamurarua.
Amen.
Ninakutoa by force.
Amen.
Utoke.
Amen.
Upate kwenda pamoja na wenzako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Katika jina la Yesu. Na kila mmoja aseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Namna hiyo wacha kulalala hapo na lala unalalia nani hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia mimi, sikiza, mimi si mtu wa kawaida. Ukiniona hivyo, Biblia inasema kwamba ati kalikuwa ni kijana kadogo kekundu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuona wewe ni kadogo, wanakuona hivi wewe hata ueleweki eleweki. Wewe una nguvu nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nina nguvu nyingi sana.
Nina nguvu nyingi sana.
Mimi nina nguvu nyingi sana.
Mimi nina nguvu nyingi sana.
Fanya hivi, mimi nina nguvu nyingi sana.
Mimi nina nguvu nyingi sana.
Nani afanye hapo mgote hapo? Sema mimi nina nguvu nyingi sana.
Mimi nina nguvu nyingi sana.
Fanya hivi, mimi nina nguvu nyingi sana.
Mimi nina nguvu nyingi sana.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Unajua wewe hujui ile power iko ndani ya kukiri haya maneno. Haujui? Haujui? Unataka unyamaze tu. Shetani akufungilie tu hivyo. Hakuna mtu atafungwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapafungwi mtu hapa.
Amen.
Tunakwenda mbele pamoja. Hakuna mtu anabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anabaki nyuma. Sote tunakwenda mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sote tunakwenda mbele. Kuna mchezo. Haleluya.
Amen.
Anambia sikiza, mimi nimefanya makubwa, masimba, madubu, nimeyatengeneza sawa sawa. Wewe unaniambia ati huyu ni nani huyu? Sasa Sauli akafikiria ya kwamba huyu pia ni wale watu ati mpaka wavishwe nini? Wavishwe nguo za kiwanajeshi. Akachukua miguongo yake akamvisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipofanya kuinua mguu hivi, hawezi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Sauli, na minguo yako chukua mwenyewe, siwezi kwenda na hii nguo yako, nina nguo zangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nina nguo zangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguo za Wakristo. Biblia imesema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na silaha zetu.
Amen.
Utakatifu na maombi. Sema utakatifu.
Utakatifu.
Ukiona mtu aseme ni gotera, sema utakatifu.
Utakatifu.
Utakatifu na maombi.
Utakatifu na maombi.
Utakatifu na maombi.
Utakatifu na maombi.
Ukiwa mtakatifu na ukiwa unaomba, unapata zile nguvu za kuweza kupigana na shetani, za kuweza kupigana na adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakatifu namba moja.
Amen.
Halafu maombi namba mbili.
Amen.
Wacha mchezo wewe.
Amen.
Unajinajisi najisi, tuna vitu vidogo vidogo, tunajinajisi najisi tu, wajipaka paka matope tu. Kala ni heyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey! Kuwa makini Bwana. Kuwa makini. Wacha kujinajisi ovyo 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 ovyo. Unapaka matope mavazi yako, viumbe wa mbinguni wakikuangalia hivi unakaa matope. Bwana Yesu asifiwe. Hey, unakaa matope? Hapana, wacha kuwa matope. Mungu wetu ni mtakatifu. Nasema kwamba iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila mmoja aliitiaye jina la Bwana awache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha uovu, utaweza kupigana na adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akazivua zile nguo akasema naenda hivyo hivyo. Naenda. Akaenda. Biblia inasema kwamba akaenda pale akashuka pale chini ya kimto, akachukua mawe matano akayaingiza ndani ya kikombe chake cha kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Si alikuwa mchungaji wa kondoo ule wa baba yake. Unajua yeye ndio alikuwa anatumika sana. Baba yake alikuwa amempenda sana, akawa anamuona kwamba ni mwaminifu sana, akaona huyu wacha awe atachunga kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. So akaenda akaokota mawe. Sasa alipomwona yule Mfilisti akaanza kumdharau. Anasema, yaani mmeletea kidogo kidogo hivi. Hiki leo sikitaliwa na ndege wa angani hiki. Hiki sikitaliwa hiki kitakiharibu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba yeye alikuwa amevaa mavazi makali kiasi kwamba alikuwa anaonekana tu hapa mbele peke yake. Lakini ile jiwe lingeenda lingegonga mahali pengine hangetoboa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile jiwe uzuri wake lilienda na nguvu za Roho. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe lilienda na nguvu za Roho Mtakatifu. Usicheze na mtu yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wanajua, waganga wanajua. Hawawezi kucheza na mtu mwenye Roho Mtakatifu, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri sana kila wakati ukiwa umeomba wawekee mkono watoto wako, waambie kwamba yule roho aliye ndani yangu awe juu ya watoto wangu pia, awe ndani ya watoto wangu pia. Yaani unataja maneno. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako watatembea, yule roho aliye ndani yako atakuwa ndani yao, hawataweza kugusika wale watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si awe yuko humo mwako. Haya, kama ni hayo machokorongo utawawekea mkono kweli? Wawe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo ni vizuri watembee katika njia safi, maisha yao yawe masafi. Sema masafi, masafi, maisha masafi.
Masafi. Masafi. Maisha masafi.
Na ufuatilie hayo umesema, si useme maisha masafi alafu kutoka hapo ndio kufanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Akamlaani kwa miungu yake, ndivyo Biblia inavyosema. Goliathi alimlaani Daudi kwa miungu yake, akasema all manner of vitu vibaya vibaya, akatamka kwake kwa miungu yake ni na nini. Lakini yeye alipoinuka akamwambia kwamba wewe umenifuata na mapanga, umenifuata na mikuki, lakini mimi nimekufuata wewe, ama nimekuja kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi wa Israeli ulio watukana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kule upande mwingine huwa wanatutukana sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wanatutukana. Wewe hujui, hujawaona, lakini huwa wakienda mahali wanatutukana, lakini pia wanaenda kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile yule alipigwa na jiwe, hata hao pia watapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi akaanza kutengeneza kombeo lake, akalizungusha, akalizungusha sawa sawa, akalizungusha likombeo. Bwana Yesu asifiwe. Sema akazungusha.
Akazungusha.
Daudi akazungusha.
Zungusha.
Mimi ninazungusha.
Mimi ninazungusha.
Mimi ninazungusha.
Mimi ninazungusha.
Sema zungusha, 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 zungusha kila mmoja Bwana. Angalia wengine hata wamenyamaza. No, no.
Zungusha,
Sema zungusha, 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 zungusha. Kombeo nalizungusha, nalizungusha, inazungusha, nalizungusha, linaachilia jiwe. Sema naachilia jiwe.
Naachilia jiwe.
Naachilia jiwe.
Naachilia jiwe.
Kwa yule adui.
Kwa yule adui.
Ninaachilia jiwe.
Ninaachilia jiwe.
Kwa wachawi wote.
Kwa wachawi wote.
Kwa waganga wote.
Kwa waganga wote.
Ndani ya mikanjuni.
Ndani ya mikanjuni.
Ninaachilia jiwe.
Ninaachilia jiwe.
Ninawapiga.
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 Wanaanguka.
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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kilichofuatia Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule Goliathi alikuwa amekuja na nini? Na mapanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati adui anapokufuata haji kitupu, anakuja na silaha zake. Kumbe hajui panga lake litamkata mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alipoona ameanguka, alikimbia mbio, akaenda akaufuta, akautoa upanga wake kwenye kiuno chake, akamkata shingo mwenyewe. Sema ninakata.
Ninakata.
Ninakata shingo.
Ninakata shingo.
Ninakata shingo.
Ninakata shingo.
Wachawi na waganga na wale wanaoweka majini, na wakata shingo, na wakata shingo.
Wachawi na waganga. Wanaoweka majini. Na wakata shingo. Na wakata shingo.
Maadui zangu na wakata shingo kwa upanga wao waliokuja nao, na wakata shingo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Adui zangu. Na wakata shingo. Kwa upanga wao. Waliokuja nao. Na wakata shingo. Jina la Yesu.
Haya, huyo mtu amekatwa shingo ataishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana imelengwa shingo, shingo, sema shingo, shingo, nimekata shingo, nimekata shingo.
Nimekata shingo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekata shingo, nimekata shingo.
Nimekata shingo.
Fanya hivi, nimekata shingo, nimekata shingo.
Nimekata shingo.
Simgoge huyo ambaye hafanyi wewe, mwambie nimekata shingo, nimekata shingo.
Nimekata shingo. Nimekata shingo.
Hao wamekufa kwa jina la Yesu.
Wamekufa kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, kama ungekuwa unaona, ungeliona hapa kumejaa malaika wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumejaa malaika wa vita, malaika wa kila aina wamejaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ikiwa tunatamatisha maombi haya leo, na kila kitu ambacho vile ulikuwa umeonewa hawatakuonea tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vifungo vyote ambavyo walikuwa wamekufunga vimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kila mahali palipokuwa pamefungwa umefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho kilikuwa kimeibwa kumerudishiwa mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kimerudishwa. Sema kimerudishwa.
Rudishwa.
Sema nimerudishiwa.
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 Nimerudishiwa. Nimerudishiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nimerudishiwa. Jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tumepiga tamati, lazima kila kitu kiwe shwari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima kila kitu kiwe shwari, kimefanywa kwa shwari na yule Yesu ambaye ndiyo mtuliza bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye amekuja kutuliza maisha yako. Yeye amekuja kurudisha kila kitu. Yeye amekuja kutengeneza mahali popote ambapo palikuwa ni pabaya, pameharibiwa na mapepo, pameharibiwa na waganga na wachawi.
Amen. Amen.
Yeye amekuja kurudisha kuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yeye ni mtuliza bahari. Walipokuwa pale baharini, walipiga kelele wakamwambia Bwana, hautuoni ya kwamba sisi tunakufa, hautuhurumii? Haleluya.
Amen.
Wewe umepiga kelele wiki mbili. Umepiga kelele wiki mbili kwa Bwana nifungue, Bwana nifungue, hapa nifungue, hapa nifungue. Yeye alipiga kelele sijui kama ni sekunde ngapi, kama ni dakika ngapi. Wewe umepiga kelele siku 10 na Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho nataka, chochote ambacho ulikuwa umeomba ufunguliwe, umefunguliwa, na hata chenye pia ulikuwa hujaomba pia ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako zimerudishwa, anga yako imesafishwa, anga yako ya pesa imerudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako itakuwa nzuri, kila kitu kitakuwa sawa. Kama kuna mtu ataka kazi atapata kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makazi yajae kwako, upige masimu mpaka ufanye kuchagua ni wapi uende.
Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kazi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Makazi mateletele kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Hivyo ndivyo iko. Na watu wote waseme Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Unapokiri hiyo, Unapotamka hilo maneno yanafanyika kweli, yanaumbika katika ulimwengu wa roho. Ni kama vile mtu tu nikamsichana alafu akasema kwamba mimi sitaolewa, sitaolewa mimi. Katakuja katafika wakati wa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kalijifunga na maneno yake mwenyewe. So unajifungua na maneno yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukumbuka na akakumbuka alisema hayo maneno, anaweza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana. Bado dakika ngapi?
20.
Bado 23. Ehe. Amen. Nataka tuende katika kitabu kingine, Kutoka. Kitabu ni Kutoka. Kutoka 14, mlango 14 mstari ule wa 10 mpaka 18. Pole Bwana Emmanuel, maana tumekupa kazi nyingine. Itabidi tutatafuta ile kitu ya kuiwekelea mahali iwe itakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda mbele na mambo mengine. So lazima tuende mbele. Tutatafuta hiyo ile stand ile. Tutatafuta, utatuambia ikoje. Umepata usome.
Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, akainua macho yao, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana.
Aha. Wakainua. Aha. Aha. Aha.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tukufe jangwani? Mbona umetutendea haya? Hatutakuwa katika nchi ya Misri. Neno hili silo tulilokuambia. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na wainue fimbo yako. Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katika bahari,
Watapita?
watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Aha.
Nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao
Aha. Aha. Imeisha.
na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watakuja ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Wamisri wata
Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi wake na farasi zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nayo ni kahadithi kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli kwa mkono wa Mungu wametolewa katika nchi ya Misri. Sasa wako pale jangwani wanakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamefika mahali kuna baria. Baria hiyo imewekwa ni yale maji ya wanaita ni Red Sea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawaoni mbele, hawaoni njia mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipotazama nyuma, Biblia inasema kwamba wakawaona Wamisri wanawakujia Na wakajua basi tunarudishwa huko, ama tunakuja kumalizwa, tunakuja kuuawa hapa jangwani.
Amen. Amen. Amen.
Walipowaona wakaanza kumlilia Musa, wakamwambia, si tulikwambia utuache kule wewe, tulikwambia utuache tupate kuwa watumwa wa kule, wewe ukasema oh, tutoke. Bwana alisema, Bwana amesema, angalia sasa tunakuja kuuawa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walipokuwa wanaongea hayo maneno, Musa naye akaanza kumlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndo alikuwa mchungaji wao Musa, mchungaji wao Musa, mchungaji wa kwanza wa kanisa lile la wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani alikuwa Musa. Yeye ndo alikuwa mchungaji wao, maana Biblia inasema kwamba walipovuka pale walikuwa wamebatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Walipovuka pale, Biblia inasema kwamba walikuwa wamebatizwa ili wawe wa Musa. Walibatizwa ili wawe wa Musa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena maandiko yanasema kwamba tena wakala chakula kile kile cha roho, tena wakanywa maji yale yale ya roho, maana waliunywea mwamba wa rohoni uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So Musa akaanza kumlilia Bwana, anamwambia Bwana, angalia, umetusaidia, umetutoa kule, sasa hivi hapa jangwani umetuacha. Yaani sasa angalia watu wako hata wanalia, wanakuja kuuawa hapa. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akamlilia Bwana. Hebu Musa akamlilia Bwana. Hebu angalia hapo, Musa akamlilia Bwana hapo mbele. Musa akamlilia Bwana. Peho mbele.
Musa aka
Ehe. Hey, umepotea?
Musa akawaambia watu, msiogope.
Yes, sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipokuwa wanamlilia, inaonekana hapo nyuma kidogo. Walipokuwa mnamlilia, Musa akawaambia msiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msiogope. Hata mimi nakwambia usiogope.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Sema usiogope.
Nisiogope.
Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Sitaogopa. Najua kuna wengine hata hataki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungekuwa wanacheza mpira kule, ungekuwa unapiga kelele, lakini kwa sababu ni hapa.
Amen.
Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Sitaogopa. Mtu husema na action, sitaogopa.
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 Yesu yu pamoja nami.
Yesu yuko pamoja.
Yesu yu pamoja nami.
Yesu yuko.
Yesu yu pamoja nami.
Yesu pamoja nami.
Sitaogopa.
Sitaogopa.
Jipigie makofi. Kama uko na roho ya woga ikutoke. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ogopi mtu hapa. Hakuna mtu mwenye hofu hapa. Anasema msiogope kwa sababu anajua Mungu yuko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua, ninasema usiogope kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Hakuna mtu ataguswa, hakuna mtu atadhuriwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hautaguswa, hautadhuriwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko salama mikononi mwa Mungu. Anawaambia msiogope. Tuendelee.
Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Ehe. Anasema msiogope, simameni tu muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo. Kuna wokovu mkali sana ambao unaenda kufanyika katika maisha yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaenda kutolewa, kuna watu walijaribu kukutoa wakashindwa, lakini leo Yesu anakutoa by force by fire.
Amen. Amen. Amen.
Unatolewa, wapende wakatae, unatoka, unatoka mahali walipokuweka, unatoka, unatoka mapangoni, unatoka baharini, unatoka kuzimu, unatoka kila mahali, unatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. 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 Jina la Yesu Kristo.
Hakutabaki mtu huko, wote mnatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnatoka. Kama walikuonea wamekupatia ugonjwa, ugonjwa unachukua wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ugonjwa unachukua wenyewe, sisi tunabaki na uzima wetu.
Amen.
Anawaambia msiogope, msiogope, just hebu tulieni.
Angalieni vile Bwana atakavyowafanyia leo. Kuna wokovu unaenda kufanyika. Tena anasema wokovu mkuu unaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee pale mbele. Usitoe macho yako pale.
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Aya, anasema wa Misri, wale waganga, wale wachawi, wa ndani ya mikanjuni, wanaojaribu kukusumbua, yale mapepo, wale wachawi, hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema sitawaona tena milele.
Sitawaona tena milele.
Sitawaona tena milele.
Sitawaona tena milele.
By fire, by force.
By fire, by force.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Yes. Hapa sasa hivi una kelele kelele. Oh, mimi niko hivi. Bwana atakupigania nawe utanyamaza kabisa. Utatulia tulia ukiwa na furaha, utatulia ukiwa ujali kila kitu ulichokuwa unahitaji umekipata. Nanyi mtanyamaza kimya, eh?
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Eh. Aha.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Aha.
Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na ukaigawanye na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Aha. Aha. Aha.
Nami tazama, nimeifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao.
Yes. Aha. Aha. Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuuliza Musa, mbona unanilia? Kwa nini unanililia mimi? Kwa nini unanililia? Kwa nini unanililia? Hapo mbele anasemaje? Kwa nini unanililia? Hapo mbele anasemaje? Kwa nini unanililia? Hapo mbele anasemaje? Esther, hapo mbele anasemaje? Kwa nini unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Ehe.
Nawe inua fimbo yako.
Haya, tosha. Tosha. Tengeneza macho yako yaone vizuri. Kula karoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaulizwa, mbona unalilia? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sema nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Nasonga
Sema nasonga mbele. Nasonga mbele. By fire, by force.
mbele. By force.
Nasonga mbele. Kwa jina la Yesu.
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 Nasonga mbele.
Nasonga mbele.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaenda nikiendanga.
Ninaenda nikiendanga.
Eh. Haya, nimekwambia kubaki mtu hapa. Tunakwenda pamoja, tunakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Ninawaambia wana nani? Umoja Fellowship, tusonge mbele, tunasonga mbele. Wana Umoja Fellowship, tunasonga mbele.
Mbele.
Mbele kwa mbele, tunasonga mbele, tunaenda tukiendanga, haturudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Forward ever, backward never.
Backward never.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hakuna kurudi nyuma hapa, tunasonga mbele, tunakwenda mbele. Shetani apende asipende, tumemwacha mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, tena anasema kwamba inua fimbo, inua. Mimi niliinua hii fimbo yangu, niliinua kitambo. Tangu wiki 2 zilizopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeinua hiyo fimbo. Anasema hati inua fimbo upige maji. Nimeyapiga basi tupite tuvuke. Sema navuka. Sema navuka.
Navuka.
Sema navuka.
Navuka. Navuka.
Navuka.
Navuka.
Ninapita upande mwingine.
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 By fire, by force.
By fire, by force.
Ninapita.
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 By fire, by force.
By fire, by force.
Hawatanishika.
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 Hawatanishika. Maana nimevuka.
Hawatanishika. Maana
Nimevuka.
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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watashika nani? Watashika nani? Alafu bado hao. Bado hao. Sasa wanajifanya ati wanaona kale kanjia ambako tumevukia, nao wanaingia. Wacha waingie wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema wacha waingie wote kwanza, wajae pale katikati, alafu yale maji ni yaamrishe wafanye nini? Yarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe, wanaingia.
Amen.
Sema wanaingia.
Wanaingia.
Wanaingia 18 zetu.
Wanaingia 18 zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaingia wenyewe, wanaingia, wanaingia, wanajaa pale hadi wanatufuata. Hadi wanatufuata. Sema wanaingia wote.
Wanatufuata. Wanaingia wote.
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 Wanaingia wote. Wanaingia wote.
Wanaingia wote. Wanaingia wote.
Naye Musa anainua fimbo, anapiga maji, maji yanarudia, maji yanajaa pale, wote wanakufa wote, na farasi zao wanakufa, wakufe wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Naye Musa anapiga maji. Maji yanarudia. Maji yanajaa pale. Wote wanakufa wote. Na farasi zao wanakufa. Wakufe wote. Jina la Yesu.
Kazi imeisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kazi imefanya nini?
Imeisha.
Wamekufa wote.
Amen.
Sisi tumevuka upande mwingine, sasa tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaenda kufurahia, tunaenda kumiliki chochote ambacho tulikuwa tumewekewa, tunaenda kukipata, maana hatima zetu, kwa hatima yetu tumerudi tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wametufanyia diversion, tumerudi kwa njia yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sema nimerudi kwa njia yangu, nimerudi kwa njia yangu, nimerudi kwa njia yangu.
Nimerudi kwa njia yangu. Nimerudi kwa njia yangu. Nimerudi kwa njia yangu.
By fire, by force.
By force. Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu kiko ni upate mtu tu akusongeze ufike mahali pale ambapo ulikuwa unafika na wamefika.
Amen.
Haya, wataka nini kingine? Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kuna kitu kimoja ambacho Daudi amekisema pale nyuma, anasema neno moja. Ni gani? Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Hebu enda pale Bwana, tuangalie, kwani tunafukuzwa pale kwa Daudi, Zaburi 27. 27 kwanza pale moja mpaka pale chini, sijui ni mstari wa 5 ama ni wa 4. Anasema neno moja, sijui ni mstari wa 4 ama wa 5. Neno moja. Hebu angalia hapo, ni wapi ambapo pameandikwa neno moja? Ehe, angalia Biblia, angalia Biblia, angalia Biblia. Aha.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta,
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni.
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Neno moja, kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuwa na roho ya utiifu. Hawa watoto watulizwe tafadhali. Unapaswa kuwa na roho ya utiifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote ambaye ana tabia mbaya ya kutotii mzazi wake, tumeona ya kwamba huwa hawi na maisha marefu, na pia kuna nini hapati? Ha, heri. Heri, yani maisha ya mapato, kupata vitu, kupata pesa, kupata nini, kufanikiwa, huwa hapati. So ninakuuliza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakuuliza ya kwamba tangu sasa tumevuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu sasa ninakuomba ya kwamba tangu sasa ukapate kuwa mtiifu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua ya kwamba tangu tulipoanza maombi haya, inawezekana pengine haujafika Jumanne au Jumatano ama Ijumaa hata moja. Ninakuomba ya kwamba tangu sasa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa tumetangaza maombi kama hivi, haupaswi kutofika katika yale maombi, iwe ni Jumatano ama iwe ni Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tangu sasa, tangu sasa.
Tangu sasa. Tangu sasa.
Kama uko na mahali ambapo unaona ya kwamba kutakuwa kugumu, weka mtu. Kama huwezi kuweka mtu, funga uje. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu Waislamu hufunga wakaenda msikitini. Wakristo ndio ambao wanadharau Mungu wao, maanake hiyo ni dharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni dharau. Jumatano, Ijumaa, siku mbili kwa wiki. Waislamu ni mara 5 kwa siku. Halafu uje useme unampenda Mungu.
Alafu uje wewe unamwomba Mungu, Bwana naomba unipatie hivi na atakupa kweli? Ambayo wiki moja ni siku mbili na hujafika. Bwana Yesu asifiwe. Be one. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. One.
Be one. Be one ndio kusema nini Kiswahili? Uonyeke. Bwana asifiwe. Uonyeke. Nasema uonyeke. Tangu leo tumevuka. Pamoja tumevuka.
Amen.
Lakini uonyeke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafuta na mapema mtu mwenye utamwacha katika hiyo lisali moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kezia, tafuta mtu mwenye utamwacha hiyo lisali moja. Kezia na wenzake. Nimemtaja Kezia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni bibi ya brother huyu, najua ni bibi ya brother. Be one. Yeyote ambaye unajua uko hapa haujaandikwa kazi, kazi ni yako, tafuta mtu wa kumweka hilo lisali moja, upatikane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tusimdharau Mungu kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utakuwa kwako, kutakuwa kwako, kutakuwa kwako kwema, kutakuwa kwako kwema.
Uzuri. Kwema.
Wewe ndio utapendwa na Mungu sana, kwa sababu utakuwa wewe ni mtiifu, umetii. Hilo ndio ambalo naweza kukuachia. Tii neno la Mungu wewe, tii mamlaka iliyopo, tii mamlaka iliyopo. Kuna mambo mengi sana umeyakosa katika zile siku ambazo hukuja. Kuna mambo mengi cha kushangaza, hata leo wengine nao wamekosa. Shetani mwerevu sana, shetani mwerevu sana. Wewe ukisema hata unamkanyaga uongo, mkanyagi. Ati kanyaga kanyaga, hiyo ni story hizo, ni sarakasi hizo, sarakasi hizo. Yaani shetani kumbe anaweza kukuwekelea vitu. Bwana Yesu asifiwe. Umesema unakuja kanisani, anakuletea mgeni. Haleluya. Utafanyaje? Abe mino senda mino, senda kare mino. Uwe. Haleluya. Akija mgeni mwache hapo, njoo kanisani. Mwambie kama tutaenda twende sote, kama huendi ningoje hapa. Naenda naitwa Sitiri. Sitatira, sitawacha kwenda kanisani kwa sababu wewe umekuja. Yaani uwe programu zako hakuna mtu anakuja kuziinterfere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikifika hapo at that level, Mungu atajua ya kwamba huyu kweli ananipenda. Kweli huyu ananipenda. Maana anapenda kusikia kutoka kwangu kila wakati. Anataka anisikilize. Yaani Mungu anakuja, anazungumza na wanafunzi wake, wewe mwanafunzi wewe haupo. Haleluya.
Amen.
Aliporudi Tomaso ilikuwaje? Aliporudi Tomaso aliambiwa na wenzake ya kwamba Bwana amekuwa hapa, si alikataa? Oh, mwongo, oh sijui nini, oh mpaka nimuone, mpaka mimi siwezi kubali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengi walivyo. Usikubali kuja kupewa vitabu ati tulisoma mahali fulani, mahali fulani na huku wapo. Usikubali hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema naitwa sikubali.
Naitwa siku.
Wewe sema tu alafu sasa ukubali. Maana kuna watu usema tu naitwa sikubali alafu wakubali. Usikubali wewe mtu kukuharibia siku yako bila kuongea na Mungu wako, kuwa katika uwepo wa Bwana wako anakuharibia. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be one.
Amen.
Uonyeke. Uonyeke. Mtoto yule ambaye wanasemaje wale ule msemo wenu. Mwanamsikizi. Sasa wewe usiwe mtu kichwa ngumu ati unaangua tu kila wakati. Sio nimesikia msemo nimesema nini? Mwanamsikizi. Sasa tumesema hii tangu kitambo hujageuka, lakini leo kwa sababu tumevuka, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sikia. Sikia, kama ulikuwa husikii kwa sababu masikio yamechukuliwa na mapepo, sasa umerudishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umerudishiwa ufahamu wako, umerudishiwa akili zako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umerudishiwa.